Ikifanya vizuri sana katika uwanja wake nyumbani, lakini kapoteza kwa bao 1-0. Lakini KMC na wenyewe wako nyumbani
Baada ya kupoteza kwenye mchezo uliopita.
Na JKT ndo mchezo wao pekee waliopoteza nyumbani kwa ni huo dhidi ya Singida.
Dhidi ya Singida. Kwa hiyo ni mchezo ambao una hisia ya kipekee wa kutizama kwele kwa leo.
Na Salama, mimi kidogo nagusia kwenye upande wa makocha hapa, Kali Ongala, lakini vile vile na kocha Ahmed Ali ambao wanasifika sasa mwenendo wao wa kuendelea kumsoma mpinzani wakati mchezo pengine unakuwa unaendelea kwa wakati huo. Unafikiri mchezo unaweza ukaamuliwa kwenye maeneo gani hasa ya uwanja kutokana na mbinu za walimu hawa wawili na aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye vikosi hivi?
Kwanza kabisa ni mchezo ambao ninaamini nguvu kubwa sana itatumika kwa pande zote mbili, kwa maana ya nguvu kwenye kugongana, lakini pia watakimbia kwa sababu ya aina ya mchezo ambao timu zote mbili zinacheza. JKT wanapenda kukimbia na wachezaji wao wana hiyo nguvu, lakini pia hata ukirudi kwa upande wa KMC ni timu ambayo aina ya wachezaji wake hawapendi kugongana ama kugusana sana, wanapenda kucheza kwa nafasi, lakini wana hiyo kasi katika maeneo yao, ukianzia kwa mafulbaki wao mpaka kwa mawinga ambao wamekuwa wanawatumia. Hilo eneo la kwanza, lakini eneo la pili kwenye maeneo gani atakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya eneo la katikati la uwanja. Kwa nini eneo la katikati? Kwa sababu ni eneo ambalo lina vitu vingi sana ambavyo vinafanya mechi imalizike kwa mtindo gani. Kwanza ndiko ambako timu inapata umiliki wa mpira, lakini pia timu inaweza kupika nafasi pengine zaidi ya moja kutokea hapo katikati, aidha kwenda pembeni ama kwenda pia eneo la katikati la goli la wapinzani. Na ukienda kuangalia aina ya wachezaji ambao wapo kwa pande zote mbili, hasa kwa upande wa JKT ambao wameonekana kuwa na wakati mzuri sana kwenye eneo lao la kujilinda, unaweza ukaona aina ya majina ambayo wamekuwa wakiyatumia. Kwa mfano wana yule Hassan Nasor Maulid katika eneo la katikati, lakini pia Ndemla ambaye katika mechi za hivi karibuni amekuwa akiingia kutokea bench kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anapiga mashuti kutokea mbali kama mambo ikiwa hayaendi, kama ambavyo alijaribu pia kwenye mechi dhidi ya Singida, lakini haikuweza kufua dafu. Kwenye hilo eneo pia unaelewa ni namna gani ambavyo KMC watakuwa wanaingia kwenye mchezo wakiwa wanajua kabisa kwamba eneo la katikati la KMC, I mean la JKT Tanzania lina watu wengi ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa ama vitu vingi sana vikajitokeza kwa urahisi, lakini pia wao watapata ugumu kwenye hilo eneo. Na jaribu pia kuangalia eneo lao la ulinzi kwa pande zote mbili, hasa kwa upande wa JKT Tanzania. Kwa nini JKT? Kwa sababu Mwalimu Ahmad Ali anatamani au anapenda timu yake ianzie mashambulizi kutokea nyuma, kwa maana mabeki wake wakati Edison Katanga pamoja na Wilson Nangu, na kwenye hilo eneo wamefanikiwa, lakini kuanzisha shambulizi zako ukiwa nyuma jambo moja, kwenda kushambulia kwa uhakika na ukapata kile ambacho unakihitaji ni jambo lingine. Ndiko ambako changamoto ya JKT ilipo, kwa maana ya wanaweza kulinda sawa, lakini kushambulia hawana wakati mzuri. Tumeshuhudia kina Ismail Azizi Kada wanapambana sana katika eneo la mbele, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo kwa KMC ukienda kuangalia na ukaenda kuwauliza kwamba wana kibarua cha namna gani leo hii, kwanza ni kukabiliana na safu ya ulinzi ambayo yenyewe hairuhusu magoli kirahisi. Redemptus Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemea kuona akiwa na wakati mzuri sana katika hilo eneo. Namna gani ambavyo anaweza kwenda kuubiti ubora wa timu pinzani katika eneo la ulinzi, na uzuri ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye mechi za KMC. Lakini sio tu hivyo, wao pia wanawezaje kulinda lango lao kiasi ambacho wanaendelea kuwathibitishia JKT kwamba nyinyi safu yenu ya ushambuliaji ni butu, kwa maana ya haina makali kiasi hicho, kwa sababu hawafungi sana. Hapo unaenda kuangalia Doseli Chokoyo pamoja na Juma Shemvuni watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya katika eneo la kuhakikisha kwamba KMC wanakuwa katika hali salama zaidi na kuendelea kuwathibitishia JKT kwamba nyinyi hamwezi kufunga.
Naam. Asante sana Salama Ngalo, lakini najua kwamba nawe pia una maoni yako. Hebu tuambie kitu gani ambacho unakiona kwenye michezo ya hapo baadaye. Najua kwamba leo watu wengi pia wanataka kujua, je, Ken Gold kitu gani ambacho kitaendelea? Najua nguvu ya mkoa pale wameanza kuwekeza jitihada pia kwa timu ya Ken Gold kuhakikisha kwamba inasalia ndani ya ligi kuu. Je, kuelekea kwenye mchezo wao wa hapo baadaye pale kwenye dimba la Sokoine Mbeya mbele ya Kagera Sugar, nafikiri nini hasa ambacho kitatokea? Lakini wakati haya tukiyaeleza kwa pamoja, tunajua kabisa kwamba jana pia ilikuwa ni patashika kwenye uwanja wa KMC Complex ambapo wenyeji Yanga waliwaalika timu ya Singida Black Stars na wenyeji wakavuna alama zote tatu baada ya ushindi wa magoli 2-1. Lakini moja kati ya jambo kubwa zaidi linalozungumzwa ni mwendelezo wa kijana Clement Mzize kuendelea kuzifumania nyavu. Kwa sasa amefikisha magoli 10, kumbuka kwamba akiwa na asisti 3 ndani ya ligi kuu ya NBC na ndiye kinara wa upachikaji wa mabao kwa hivi sasa. Ndio gumzo kubwa ambalo kila mmoja anajaribu kumzungumzia. Jamani, Clement Mzize sasa safari hii ni kama ubora wake unaongezeka siku hadi siku, na jana alifunga goli moja, lakini anayemfuatia kwenye magoli ni Prince Mpumelelo Dube.
Mzize amefikisha magoli 10.
Ndio nilivyosema au nilisemaje?
Unasema hapo anapompatia ndo nakwambia, yaani nasisitiza.
Kwamba mimi nilisema magoli 10, kwa anayefuatia sinataka nimtaje.
Amefikisha magoli 10. Mzize amefikisha magoli 10.
Mzize amefikisha magoli 10.
Ndio.
Ehe.
Amefikisha magoli 10.
Sijakuelewa.
Yaani zingatia hayo magoli 10.
Sikasema goli 10.
Ndio.
Sasa tatizo liko wapi?
Magoli 10.
Anyway, shida ni nini hapo Salama?
Hakuna shida.
Ulikuwa unasisitiza.
Amefikisha magoli 10 Mzize.
Aha. Ambapo anayemfuatia ni Prince Mpumelelo Dube ana mabao 9. Kwa Mzize ni magoli, kwa Prince Dube ni mabao 9. Na akiwa amechangia pia na assist 7. Lakini Jean Charles Ahoua wa Simba yana mabao 8, Leonel Ateba wa Simba yana mabao 8 na akiwa anatoa assist 3, Jean Charles Ahoua na assist 5. Na Elvis Rupia ni kama pia amegota kwa sababu yeye ndio alikuwa kinara, lakini saa hizi yeye amesalia pale pale na mabao yake 8 akiwa ametoa assist 1. Lakini Pacome Zouzoua kutoka Yanga ana mabao 7 na assist 4, lakini Lwasa Peter kutoka Kagera na mabao 7 akiwa hana assist yoyote ile. Ukiangalia namna ambavyo orodha ya wanaowania pengine wale ambao kwenye mbio za kuwania kiatu cha dhahabu, pongezi kubwa sana zinaangukia kwa Clement Mzize. Lakini pia ukiangalia kwenye uwiano hapa namuona kama Dube inawezekana kwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuibuka pengine kumshinda Clement Mzize hapo baadaye. Salama Ngale.
Kwa aina ya Yanga mchezo ambao wanacheza, wanavyolishambulia goli la timu pinzani, ni ngumu sana kusema yupi atampita mwenzake, lakini kwa sababu ya majukumu ambayo Mzize yuko nayo na kile ambacho Dube anakifanya, inawezekana ikawa hicho ambacho nakizungumza kikatokea au swala ambalo umeuliza likatokea, kwa maana ya Dube kuongeza magoli zaidi pengine kuliko Mzize. Lakini Mzize amekuwa na wakati mzuri zaidi kwa sababu achana na yeye kutokea tu pembeni ama kucheza mbali kidogo na goli, lakini mchezaji ambaye ameonyesha uthubutu wa hali ya juu na kuthibitisha kwamba anakuwa kwa grafu yake inapanda, kwa maana ya kutoka magoli 7 msimu uliopita, msimu huu ameshaongeza magoli 3 tayari na bado msimu unaendelea. Kwa hiyo inawezekana kweli asiwe mfungaji bora pengine kikosi cha Yanga au labda ligi kuu, lakini yeye mwenyewe atakuwa amevuka malengo pengine, au atakuwa amefikia malengo ya yeye binafsi kwamba akiwa kama mchezaji lazima afunge sana kutoka magoli alifunga msimu uliopita, kwa maana ya sasa hivi magoli yake 10 ambayo yuko nayo na mengine ambayo ataendelea kufunga, kwa sababu mabadiliko ya kikosi cha Yanga yametokea, lakini bado yeye yupo anaendelea kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba atapitwa au ataibuka mfungaji bora, lakini angalau atakuwa ametimiza malengo yake yeye kama mchezaji, kwa sababu atakuwa amefunga magoli zaidi ya yale ambayo alifunga msimu uliopita.
Haya, asante sana kwa wewe. Una maoni gani hasa? Hebu tuambie kile ambacho nakitazama au kile ambacho nakifikiria kwenye mbio hizo pia za kumtafuta nani ambaye atakuwa mfungaji bora. Lakini Clement Mzize baada ya kufunga jana, yeye ndio kinara sasa wa upachikaji mpaka hivi sasa, ikiwa umeshacheza michezo 20, kwa unaweza ukatazama hapo magoli 10, kwa ni miongoni mwa kitu ambacho wengi wanatamani kuona Mtanzania ndio anabeba au anavaa kiatu hicho cha dhahabu. Sio ukivaa tu, yani kukibeba, maana ukivaa haiwezekani. Kwamba huyu ndio mfungaji wetu bora wa ligi hapa nyumbani, basi anakuwa ni Tanzania pia. Lakini itawezekana kwa namna gani? Ni kuendeleza sasa hizo mbio ambazo Clement Mzize amekuwa nazo kwenye karibia kila mchezo, anakuwa anacheka na nyavu tu. Lakini wengine wanazungumzia kuhusiana na kiwango cha Djigui Diarra kwenye michezo ya hivi karibuni. Jana yenyewe 2-1 ikifungwa goli na Jonathan Sowah.
Ambaye aliingia kipindi cha pili. Baadaye tutakuja kuzungumza hapa na tutakuja kumsikia kocha wa kikosi cha Singida Black Stars baada ya maneno mengi sana kusema kwamba ni nini hasa ambacho kilimsukuma kwa asilimia kubwa ya kikosi chake kukibadili tena mbele ya wananchi Yanga, timu ambayo inahitaji alama tatu, au swali lingine ikiulizwa kwamba kwa nini timu ambayo imekuwa ikimpa matokeo mazuri akaamua kuibadili, ye mwenyewe na majibu, tutakuja kumsikia kwa hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, ikiwa ni saa 3 na dakika 31. Mimi ni Gilbert Johannes, niko hapa na Juma Kinanguka pamoja.